Bila subra hakuna ndoa itakayedumu. Lazima watu wasubiriane, lazima upate kujua huyu ni kiumbe ambaye ni binadamu, ana kasoro zake na wewe pia una kasoro yako. Inapotokea tofauti, inapotokea matatizo, msubirie kwa hali ambayo yuko ndani yake. Sio kila kitu inapotokea wewe unafikiria talaka tu. Bila subra hakuna mmoja wetu ataishi na mke wake. Namna maisha ya ndoa ilivyokuwa ni kusubiriana mpaka mwisho, mambo yanakwenda yanakuwa sawa. Mwisho wake inakuwa ule mwanamume hawezi kuishi bila ule mwanamke, na ule mwanamke pia anakuwa hawezi kuishi bila ule mwanamume. Wamesubiriana, wametoka mbali. Wazee wetu hawa walisubiriana mambo mengi. Leo vijana hawa wanakuja wadogo wadogo, hawana subra. Yeye anafikiri kuwa mkali kila wakati, hiyo ndo anaonesha wanaume ndani ya nyumba.